Sio kila kitu, lakini jinsi ambavyo anaupasi ule mpira kwenye eneo la chini ya kiungo, anapasi kwa umaridadi mkubwa sana. Alafu nguvu ambazo alikuwa nazo katikati ya uwanja, akiamua kupasua, alikuwa anapasua kwa kukulazimisha, sio ile kwamba yani anakuforce kwamba hapa mimi napasua. Anapasua hivyo, anapasi mpira vizuri, alafu ana shoot power nzuri pia, ana uwezo wa kupiga mpira vizuri sana. Inawezekana watu sasa hivi wamesahau kwa ajili benchi nini, lakini watu wakumbuke ile goli ambao aliwafunga Nkana Red Devils, goli la tatu alifunga shoot moja nzuri sana.
Mpira umejaa kabisa kwenye mguu.
Yes, kwa hiyo kwenye eneo la katikati ya uwanja anakupa vitu vingi sana ambavyo kwangu mimi kiukweli, kwa viungo wetu wa hapa Tanzania sijaona kiungo ambaye anaweza akakupa vitu ambavyo Mkude anakupa akiwa uwanjani, na sio tu kwa Tanzania, kwenye ligi yetu. Nafikiri kama unataka kumweka ule prime Mkude, inawezekana viungo ambao unaweza ukaweka kwenye level moja na Mkude labda ni Aucho na Bruno Gomez. Yaani mbali na hapo
Bangala
Bangala nafikiri ni mkabaji sana. Yaani Bangala unaweza kumweka ile 6 ailinde back 4. Mkude si aina ya kiungo huyo. Ndio maana hata alipokuwa anacheza vizuri alikuwa anachezaga na kina Tadeo, kina Fraga na yule mwingine Mganda.
Luanga.
Yes, sio namba 6 hivi, ndio maana nimekutajia Bruno na Aucho kwa ajili ni viungo ambao yani masuala ya kupasi mpira labda wakipanda juu wafunge magoli ni hivyo, sio wale wakata umeme sana.
kwenye position hiyo.
Kwa hiyo kwangu mimi hata mpaka hivi sasa yule prime Mkude labda ni hao viungo wawili tu niliowataja, lakini mbali na hapo mimi sijaona.
Yeah, cha msingi tuwatakie kila laheri katika changamoto zao ambazo wanakwenda kuzichukua.
Wanaondoka moja kwa moja au watakuja kupewa vyeo pale Simba?
Sasa hilo swala la vyeo hilo
Hii
Yaani
ni
imetoka thank you.
yaani
sasa ni
Sikia.
Mkude,
thank you.
Kama Mkude na Nyoni.
Wewe.
mbona Mkude kijana sana?
Hansie.
Mkude. Mkude bwana
Hansi bana maswali.
Bado anacheza mpira.
pecheo. Mkude atandike.
Legendari yule.
Bado anacheza.
Mkude bado acheze. Mkude hata
Erasto Nyoni.
Inawezekana
Erasto veterani.
Hata Nyoni bado anaweza Nyoni anaweza akawa na msimu mmoja, misimu miwili ya kucheza bado.
Anaweza
Ila
unajua
Bado.
hata huko watakapoenda.
Juzi nimemuona Baba Paroko. Ni kocha msaidizi wa Mbeya City, Paul Nonga.
Paul Nonga.
Unaona? Na ni mtu ambaye mpaka ana switch kwenda huko tumekuwa tukimuona katika ubora wake akiwa yuko fiti. Unaona? Kwa hiyo hata kwa Nyoni mimi sitashangaa kumuona akiswitch pengine hata kupelekwa kwenye timu za vijana kuungana na watu wengine ili kuongeza nguvu ya Simba, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao amekuwa pia ni kipenzi cha wana Simba.
Kama alivyo Erasto, yani hivyo unavyosema wewe ni kama alivyofanya Agrey.
Kwangu mimi
Yes.
Unajua Agrey ni kama alistaafu, watu hawajui kastaafu, yani katikati ya msimu anacheza msimu huo, alafu ghafla yes watu wakamuona kwenye bench la ufundi.
Kocha mchezaji.
Kwa hiyo kama Erasto pia kama kuna elimu alikuwa anaichukua inawezekana.
hiyo akili yake Erasto Nyoni nadhani hata akitaka kuwa kocha atakuja kuwa kocha mzuri, kwa sababu alikuwa na hiyo brain, yani ni mchezaji mwenye ubongo kabisa. Kwa hata akija kuwa kocha tegemea atakuja kuwa kocha mzuri, na hata kama hawastaafu sasa hivi wameenda huko wanakoenda, hawa wote wawili ni malejendari wa Simba kwa upande wangu mimi, Jonas na Erasto Nyoni. Yule Erasto ametoka Azam, amechukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Ndio baada ya kutoka Azam.
Back to back, inatosha kuwa lejendari wa Simba. Kwa hiyo hata watakapoenda huko kama hawastaafu sasa hivi, labda wameamua kwenda kucheza kwenye hivi vilabu vya kawaida vingine vya madaraja ya chini, wanapostaafu wale pale inabidi wapewe heshima yao pale Simba kama malejendari.
Hawa ni wachezaji ambao wanapaswa kuheshimiwa na wanasimba kutokana na contribution yao ambayo wameitoa katika timu tangu wajiunge nayo.
Yeah.
Mkude ni huyu ndio alikuwa ni mchezaji pekee ambaye alikuwa na misimu mingi zaidi Simba. Yaani huyu ndio alikuwa legenda. Huyu ndio alikuwa kaka yao, lakini kwa masikitiko dakika za mwishoni mwishoni pengine ule ukaka hakuutumia vizuri na kuweza pengine
Na kila jambo lina mwisho. Jambo linaanza alafu linafika tamati. Kwa hiyo kwa sababu mkataba wake umetamatika, na hata yeye mwenyewe alizungumza pia jana, alihojiwa kwamba nimeitumikia Simba kwa wakati mrefu kweli kweli, miaka 13, Nimejitoa, umeona yametokea mengi sana, milima na mabonde, wakati wa shida, wakati wa raha, kwa sababu kweli kuna kipindi unakumbuka ile Simba ya Yutong, Simba ya matopeni ile. Ile watu changamoto kweli kweli masuala ya fedha. Ndio maana amesema nimepitia vipindi vyote vya shida na raha. Kwa hiyo tumtakie kila laheri, aendelee kuhakikisha kwamba anafikia kile ambacho yeye mwenyewe amejiwekea katika kutimiza kabumbu ya Tanzania hii.
Kuna
sana na Bernard Morrison.
Hawa ni wana hawa wana wanaweza kukutana mahala hawa.
Na wote
Wamekula
Wamekula thank you wote hawa wanaweza kukutana mahala. Kuna mtu anatukumbusha kati ya viungo, mlikuwa mnataja kati ya viungo ambao ni bora kwa kwenu nyinyi mnawaona, na tunasema kabisa mmetoa hata mifano pengine ambao mnalinganisha na Mkude, sawa? Mkude yeye anasema baada ya kupotea kwa Chuji, Othman Idi Chuji, anasema niliamini Mkude ndiye atakuwa mrithi wake. Yaani hawa jamaa wana kitu kinafanana kiuchezaji. Yaani Mkude